Ikiwa imefikia hapo unakata udugu kwa sababu ya shida zako, unaleta uharibifu kwenye ardhi kwa sababu ya shida zako, ulaika alladhina la'anahumullah, hao wenye sifa hiyo ni wale ambao Allah amewalaani, amewatenga mbali na rehema zake. Somo pana ambalo limeelekezwa na Uislamu, somo pana, lakini somo hili upana wake inabidi tupate muda kama hivi tuelezane, mimbabi tadhkir, katika mlango wa kukumbushana, kwa sababu binadamu anaghafilika na anaghafilishwa. Binadamu leo tumekuwa munhasira, tukisikia kwamba hii ni familia yangu tunachukua kama tulivyosema kule na tulivyosoma kwamba kuna nuclear family, kuna extended family na kuna familia gani nyingine. Yani kuna familia ya wewe na watoto wako watatu, ndio familia, ndio watu unaoangalia kwa upeo wako. Alafu kuna extended family, hii inaitwa nuclear family, kwamba ni wewe, mke wako na watoto wako watatu, nuclear family. Kwa hiyo shida yoyote wewe inaangukia kwa watu hawa tu, wengine hawakuhusu. Haya ni mambo ambayo katika Uislamu hamna. Extended family ikaongezeka kidogo kidogo, na mama ataingia na mama mdogo ataingia kwa mbali na mjomba, extended family. Lakini Uislamu umekwenda umetabahari mbali. Mjukuu wa mjomba wako ni familia yako, mjukuu wa shangazi yako ni familia yako, mjukuu wa kaka yako ni familia yako, na inatakiwa uiunganishe iwe kitu kimoja. Kwa hiyo kila mmoja kama atathubutu kusema tu kwamba sasa nianze kuhesabu familia inayonihusu, alafu kwa uwezo niliopewa nianze kuwawezesha bitadriji, kwa kipaumbele, nianze na yupi amekwama nini, nimkwamue wapi. Kila mmoja akatafakari tatizo la ndugu yake, Allah itakuwa ni sababu kuleta manna na salwa katika riziki tunazozitafuta. Allah itakuwa ni sababu ya kuondosha balaa lolote linalotushughulisha katika vichwa. Lolote unaloliona kubwa, achana na corona. Hata kama kuna corona plus, kwa kufanya haya Allah ni sababu ya kuondoa yote, na sisi tukabaki kuishi kwa salama na amani na utulivu, tutulie kuitafuta pepo. Lakini kwa sababu kuna mtihani mkubwa, na fil mtihani yuhanu wa yu'azzu, mtihani wowote, hata mtihani wa darasa la saba ni mtihani, kuna kufeli na kufaulu. Darasa hilo hilo moja, chumba hicho hicho kimoja, mwalimu huyo huyo, mtihani ukija, yuko atakayepata A na yuko atakayepata 0. Kwenye Uislamu ni huhu, misikiti ni hii, pepo ni hii inayotajwa. Kuunganisha undugu ndio hivi tunavyotaja, lakini wako miongoni mwetu watakaoelewa maana ya kuunganisha udugu wakapata A, na wako watakaofeli kupata 0, kwamba hawa wengine mimi hawanihusu, wanayonihusu mimi ni hawa. Utakuwa umepata hasara. Ndugu zangu katika imani, silatur rahim, kuunganisha udugu sio jambo dogo, limetajwa ni jambo kubwa, na kwa ukubwa wake tukiyafanya tutapata makubwa zaidi ya haya tunayoyapata leo. Ni sababu ya watu kukunjuliwa riziki zao, ni sababu ya watu kuongezewa baraka kwenye umri. Riziki haijakunjuka. Riziki ikikunjuka majirani watashiba. Riziki ikikunjuka kunguru watashiba. Riziki ikikunjuka vitukuu vya mjomba wako watashiba. Lakini kwa sababu riziki imebanwa, kila mmoja anaangalia la kwake. Na ndio maana Mtume anasema man sarrahu, yeyote atakayetaka an yubsata lahu fi rizqi, kukunjuliwa riziki yake, wa yunsa lahu fi athari, na aongezewe baraka katika umri wake, falyasil rahima, aunganishe udugu, atafute wapi palipokatika, wapi palipokatika aunganishe. Leo Hatutafuti wapi palipokatika paunganishwe, panatafutwa kwa nini fulani na fulani wanaelewana sana, kwa nini mjomba na babu wanaelewana sana. Ukafanya fitna, wakakhtilafiana, wakakwazana, wakagombana, wakatupana, mwisho wa siku ndo faraja yako. Hatutafuti kwa nini shangazi mambo yake safi, tunatafuta na kuangalia fulani vipi? Sasa hivi ameshafilisika bwana. Alikuwa na magari manne, sasa hana hata moja, hata bajaji hana. Alikuwa na afya, sasa yuko kitandani. Ni ndugu yako huyo. Ilikuwa inatakiwa uunganishe wewe, lakini ndio uko tayari kufurahia. Ndugu yangu, kila mmoja akiangalia cheni ya familia yake inayemhusu, kuanzia nilipowataja hawa ambao wametajwa na Ibn Baz kwamba kila mmoja anawajibika kuunganisha al-arham min jihati al-abai wa min jihati al-ummahat, pande zote mbili, ndugu wa baba na ndugu wa mama, wote hawa na wapotee watakapopotelea, wewe unawajibika kuwaunganisha. Yeyote atakayetaka kukunjuliwa riziki yake, yeyote atakayetaka apewe baraka na kuongezewa umri wake, falyasil rahma, ni moja tu, aunganishe udugu, aunganishe udugu. Riziki zimekuwa ngumu, ndugu wanagombana, umri umekuwa hauna baraka, ndugu wanagombana. Haujamuona mtu ana miaka 45 amechoka vibaya mno. Haujamuona mzee ana miaka 70 yuko fresh tu. Hiyo ndio baraka katika umri. Ana mambo anayafanya katika jamii ya ndugu zake. Mwenyezi Mungu anamwekea baraka katika umri wake. Umri wake ni miaka 80, lakini stili utamwona kama ana miaka 30, kwa sababu kuna ziada ya baraka Mungu anamwekea. Na kuna mwingine kwa sababu ana chuki, hana msaada na ndugu zake, miaka 45 yuko total death, anatembea amekufa. Hayo yametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akasema katika hadithi ya Ibn Umar, laisa alwasil bilmukafi, kuunganisha udugu sio ulipizie. Anayeunganisha udugu sio yule anayelipiza. Fulani kanifanyia wema kwa sababu ni ndugu yangu na mimi nimfanyie wema. Laisa kadhalika, bali alwasil, bali anayeunganisha udugu ni yule ambaye idha quti'a rahimuhu wasalaha, ni yule ambaye ndugu wakitaka kuachana yeye anakwenda kuwaunganisha. Huyo ndiyo anayetakiwa katika jamii. Sio unamsaidia shangazi kwa sababu anakusaidia, unamsaidia kaka kwa sababu anakusaidia, unamsaidia mjomba kwa sababu anakusaidia. Asipokusaidia huna msaada kwake. No, bali tafuta kwa nini mtoto wa mama mdogo hajaenda shule na wewe uwezo unao? Kwa nini mtoto wa binamu amelaza hospitali anahitajika tu 100,000 ya operation na wewe una uwezo na huna mpango wa kumsaidia? Lazima tutafute matatizo ya ndugu zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala ataleta wasa katika riziki zetu na ataleta umri wenye baraka. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza suala la kuto kuunganisha udugu ni laana na kutengwa na rehema za Allah, na ni sababu ya kupofuliwa macho, ni sababu ya kufanya uziwi. Kwa hiyo tunapozungumza silatu rahim sio jambo dogo. Katika suratu Muhammad Allah anasema, hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Allahu akbar. Anasema ndipo mlipofikishwa hapo. Yani majukumu, matatizo, shida za dunia zipo, ndipo zilipowafikisha hapo. Antufsidu fil ardi, mkaleta uharibifu katika ardhi.
Yaani shida yako ndio inakufanya sasa Allah hana mpango, ukaleta uharibifu badala ya kutengeneza. Watuqatti'u arhamakum, shida zako ndio zimefanya sasa ukate undugu. Ikiwa imefikia hapo unakata udugu kwa sababu ya shida zako, unaleta uharibifu kwenye ardhi kwa sababu ya shida zako. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao wenye sifa hiyo ni wale ambao Allah amewalaani, amewatenga mbali na rehema zake. Sio hilo tu, faasammahum, akawapa uziwi, hawasikii chochote. Wa a'ma absarahum, na akawapofua macho yao. Maana yake ni kwamba hawaoni, haoni la kwake wala haoni la mwenzake. Unapewa muhula tu, ni kama vile kuku au mbuzi vile ambavyo unavyomdanganya na zile punje za mahindi, na wakati huo tayari wageni wameshaingia, unamrushia rushia vipunje, kuku anafurahi, anajua huyu bosi ananipenda, kumbe anakusogeza kukamate vizuri ya kuchinje kwa ajili ya wageni. Kwa hiyo usije ukafurahia kwamba sasa unapewa mambo yako super. Naam, ni super kwa muda, lakini hakikisha ili yawe super vizuri, angalia matatizo ya ndugu zako, tatua matatizo ya ndugu zako, shughulikia matatizo ya ndugu zako. Watu wanataka kujikwamua kwa mambo madogo madogo tu. Ba mdogo, mimi niko kijijini, hali ni mbaya, kutuma pesa kila siku ngumu, naomba kwa uwezo uliopewa nipate kabodaboda niweze kuzungusha nilishe familia. Unamtumia na saa nyingine unamkatia laini, unamblock na simu. Usitegemee kama utafanikiwa. Ile amhilhum ruwaida, mpe muda, atakuja kukwama. Alafu akigeuka nyuma hana wa kumsaidia, akiangalia kulia na kushoto hana wa kumsaidia, kwa sababu alikuwa na uwezo kipindi hicho kusaidia, hakusaidia. Sasa mambo yake yamegeuka kama tadinu tudanu. Sasa yeye ndo ameshuka chini, familia wale ambao walikuwa mtegemea kwamba atatusaidia, sasa hawakusaidia. Sasa wale ndio wanaomcheka na inakuwa genge kumzungumza yeye. Yamemkuta na yeye, na ukiyasikia unakasirika. Mwisho wa siku tena ndo kama hivyo, unaondoka duniani bila kupangiwa. Ndugu zangu katika imani, inahitaji tahia, salamu tu, just greetings. Unapiga simu asubuhi, mjomba, umeamkaje? Habari za hapo, salama, mnaendeleaje? Alhamdulillah. Silatul arham, sio lazima umpe umpei, inategemea namna gani unaweza ukasema jambo likawa sababu ndugu mkashikana. Haidhuru salamu hujampa, funga safari. Saa nyingine wako hapa hapa tu, ndugu yuko Uyole, wewe uko hapa, mwaka wa tatu hamjaonana. It is correct. Haya mambo sio sahihi, Uislamu hujatuambia hivyo. Mtembelee uone hali yake. Ukiingia pale kwenye nyumba yake ukaribishwe kwenye kigoda, usiulize hii ni kiti, ambie ndio kiti chenyewe hicho, utajifunza. Wakati huo wewe sofa kwako ni baada ya miezi 6 unatoa sofa hii unaweka mpya kutokana na type iliyotoka. Kenda kwa mjomba wako unakaribisha kwenye kigoda, kwa ndugu yako mmoja katika hao ndugu, utashikwa na hamasa na uchungu, atakwambia matatizo tele. Mbona huyu kaambia alifaulu, lakini maskini ya Mungu ada sikuwa naye ya kumsomesha. Shilingi ngapi ada ya shule za serikali? Shilingi 20,000. Alikosa ndugu yako kumsomesha mtoto, amekuwa chokora. Usipotembelea hutoyajua hayo. Tusighurike na mageti ya nyumba zetu kwa kuona tumejikamilisha. No, tunahitaji tutoke tutazame mbali zaidi kuliko fensi zetu. Na hii ndio silatul arham. Ndugu zangu katika imani, silatul arham shay'un muhimu jiddan. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza namna ya kuunganisha ndugu hata na wazazi wako. Watu wamekata udugu hata na baba zao na mama zao, ili hali Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ameshahukumu Allah toka zamani asiabudiwe ila yeye, lakini pia wazazi wawili wafanyiwe ihsani. Wazazi wawili, naam. Unaweza kusema wazazi wawili sina, baba alishatangulia, mama alishatangulia.
Lakini bado wazazi unao. Baba zako wadogo, baba zako wakubwa, wote ni wazazi wako. Mama zako wakubwa, mama zako wadogo, wote ni ndugu zako hao. Lazima uwaangalie, lazima uwajali, lazima uwasaidie kwa kuwasalimia, kwa kuwajulia hali, kwa kuwapa chochote kitu ambacho wewe umejaliwa. Hapo unatengeneza legacy yako baada ya wewe kuondoka. Nani anayekubali baada ya kuondoka aache watoto wake wanaombaomba? Hakuna. Saa nyingine watoto wako pazuri kwa sababu huko pazuri, watoto nao wamekuwa wako pazuri. Saa nyingine ukiondoka watoto wako hawatokuwa pazuri. Nani atakayekuja kuwasimamia? Wewe hutaki kusimamia ya wenzako, sasa ndio muda wenyewe. Simamia ya wenzako, yako yatakuja kusimamiwa hata baada ya kuondoka duniani. Fa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Katika wazazi, mama na baba, hata wakizeeka namna gani, usije ukathubutu kusema neno la kejeli kwao, utaharibikiwa. Kwamba hawana msaada sasa kwangu, wamezeeka, hawana kazi yoyote, wananisaidia nini mimi? Na saa nyingine mtu anamwambia mama yake, nikulipe shilingi ngapi? Naona kero imekuwa kubwa sana. Oh, nimekuzaa, nikulipe shilingi ngapi? Ndugu yangu, utaharibikiwa. Hii dunia wewe sio wa mwanzo. Wamepita watu na sisi tunapita. Tuko transit. Tuko transit. Na muda huu tunavyozungumza kuna watu washavuka boda. Washafika tayari. Kwa hiyo mimi na wewe ndio kwanza bado tuko tunavuta gia, tunatembelea gia namba 2. Saa nyingine ndio tunakwenda tu hapo Tunduma, tumekaribia kufika. Kivuta hand brake ukagongewa muhuri huko ng'ambo ya nchi tayari. Transit yako ya dunia umeshapita. Unahamia akhera huko. Watu watalilia siku mbili, wataangalia ulichokibakisha. Watatumia hicho hicho ulichokibakisha. Na kitanda ulichokinunua kwa gharama kubwa watalalia wanaume wenzako wengine. Na mke aliyokuhadaa ukaacha kufanya ibada ataolewa baada ya miezi 4 na siku 10. Anakuja kuolewa na mwanaume mwingine na anatulizwa vizuri tu mpaka anakusahau. Yeah, kwa hiyo usifanye mambo kwa kuangalia hapa. Unganisha, Allah ataunganisha ya kwako, kwa sababu tuko transit.